ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، أوصيكم ونفسي bitaqwallahi subhanahu. Watukufu Waislamu, vipenzi vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo ningependa nitangulize wasia, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujiepushe na yale tuliokatazwa na Mwenyezi Mungu na tuendee kwa pupa yale yote aliyotuagiza kwenye kitabu chake. Tukifanya hivyo tutafaulu kama ilivyokuja kwenye Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanakufaulu wale kumcha Mwenyezi Mungu. Watukufu, maudhui yetu ya khutba ya leo ni kujipamba na sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo itakuwa ndio maudhui ya khutba yetu, kujipamba na sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukielewa kwamba hatufanikiwa yoyote kati yetu bila ya kuingiza matendo yake Mtume sallam katika maisha yetu ya kila siku, kuanzia asubuhi hadi mtu analala, ahakikishe kwamba anaishi kama vile alivyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja masahaba watatu walienda nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawadadisi wake wa Mtume. Mtume anafanya nini? Anafanya hivi. Kila mmoja akauliza na akajibiwa. Kila mmoja aliuliza na akajibiwa. Basi baada ya majibu, wale masahaba watatu ambao walikuwa na pupa la kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakaa pembeni. Mmoja akasema, mimi kuanzia leo sitooa, mimi itakuwa ni ibada tu. Mmoja akasema, sitokula mchana kuanzia leo hadi nitakapofariki, itakuwa mimi nifunga tu moja kwa moja. Na mmoja, hii itakuwa ni qiyamul laili muda wote. Kwa hivyo hawa watu watatu pupa yao ikawapelekea kusema hivi, huku wakielewa kwamba hatufanikiwa yoyote bila ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yoyote kati yetu akisikia agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam na asipofuata kwa kibri tu, basi huyo anakuwa ni mfuasi wa sheitani. A'udhu billahi min dhalik. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba mmoja wakiwa katika chakula wanakula. Yule sahaba ikawa anatumia mkono wa kushoto katika kula kwake, kama baadhi yetu tunapokaribishwa kwenye vifaa mbalimbali, unaikiwa vijiko na umma, basi Tunafuata mila za Kiyahudi, mkono wa kulia ndio unakamata kisu na mkono wa kushoto unakamata nini? Umma. Kwa hiyo tunakula kwa mkono wa kushoto kama alivyokula sahaba huyu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia kul biyaminik, kula kwa kulia, tumia mkono kwa kulia. Yule sahaba akamwambia mastatia, siwezi Rasulullah. Basi sallallahu alayhi wasallam akamwambia kama huwezi, hutoweza tena kula kutumia mkono wa kulia. Na hamna jambo lilomzuia kutumia mkono wa kulia isipokuwa ni kibri alichokuwa nacho. Na kweli baada ya pale mkono wake ukaparalyze, hakuweza tena kutumia mkono wa kulia, ikawa kushoto ni mkono anatumia kulia, mkono wa kushoto ndio mkono wa kustanjia haja zake ndogo na haja kubwa. Kwa hivyo hawa masahaba watatu wamekuwa na pupa tofauti na sahaba huyo ambaye hakutaka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kula kwa kulia, yeye kaona hapana, siwezi. Kumbe alikuwa anaweza. Tujiulize ni wangapi na wangapi wanaambiwa hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi kati yetu tunalifanyia pupa? Hichi kisa cha masahaba watatu itakuwa ndio maudhui ya khutba yetu. Nakumbuka turudie tena, kuna mkataba unaitwa mkataba wa Hudaibia. Mkataba wa Hudaibia. Sallallahu alaihi wasallam aliota siku moja kwamba anafanya ibada ya kuitufu Al-Kaaba, yeye na masahaba wake, yeye na masahaba zake wakaja Maka ili kutekeleza ibada ya Umra. Walipofika sehemu inaitwa Hudaibia, wakaja washirikina pale Makuraish wakamzuia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mkasa ni mrefu, kisa ni kirefu. Mwisho wakaikiana mkataba kwamba mwaka ule wasifanye umra, warudi mwaka wa pili ndio wajafanya ibada ya umra. Kuna vipengele kama 7 hivi Waislamu ni wajibu wapige vipengele vya mkataba wa Hudaibia. Mwisho wa mkataba, sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanatakiwa warudi. Kabla kurudi, wanatakiwa wachinje vile vichinjo vyao walivyoenda navyo, mbuzi au kondoo, lakini pia wanyoe. Ikiwa unafanya ibada ya hija ukafika sehemu kabla kuingia Maka ukazuiwa, basi pale pale unatakiwa uchinje na urudi. Sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, chinjeni na nyoeni. Basi masahaba wamepigwa na fadhaa, hamna sahaba hata mmoja aliitikia na kutekeleza agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu amekaa na huzuni, mbona masahaba zangu hawatekelezi agizo langu? Sallallahu alaihi wasallam anaongea na mke wake, mke wake akamwambia, hebu tutoke nje ya hema, kaa kitako. Akachukua kiwembe na akaanza kumnyoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanaona, haikufika dakika 5 masahaba wote na wao wameshanyoa. Tuone namna gani masahaba walivyokuwa na pupa la kumtii na kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja pia kabla hajaslimu alikuwa yuko Madina. Sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetapakaa Madina, zimetapakaa kila pembe, Muhammad, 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 Muhammad. Pamoja na kwamba kuna watu wanampakazia Mtume sallam sifa mbaya, ni mchawi, mwendawazimu, sijui nini, mtunga mashairi, lakini pia sifa njema kawa zinatapakaa. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatila innal batila kana zahuqa. Siku zote mafuta hujitenga na maji pia hujitenga. Innal batila kana zahuqa, hakika batil siku zote ni yenye kujitenga. Yule bwana ameingia Maka Anamtafuta Rasulullah, ni nani Muhammad? Anaenda kirudi, anaona masahaba, anaona Waislamu, lakini wote wamefanana, tabia zao ni moja, kutembea tembea kwao ni kumoja. Watu wote, Waislamu wote wakimwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wote ni wenye kufanana. Aya inasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sema Muhammad, waambie wafuasi wako, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad, hapo yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Kwa hivyo yule bwana amechanganyikiwa, hamuoni Muhammad, au kila sahaba anayemuona, kila Muislamu anayemuona amefanana naye kimavazi, tembea, hadi mwisho wa siku. Siku ya kwanza akamuona sahaba mmoja, imefika mida jioni, akamwambia, nahisi wewe kuna mtu unamtafuta, lakini muda umekuwa ni mbaya, hebu twende nyumbani kwangu nikakustiri. Siku ya kwanza. Na hivyo ndio Uislamu unavyosema. Hadithi inasema, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni. Wangapi na wangapi sisi tunawakirimu wageni? Siku ya pili yule bwana ameendelea kumtafuta mgeni wake, anayemtafuta hakumuona. Siku ya tatu akamwambia, hebu niambie ni nani unayemtafuta? Namtafuta Muhammad. Au ndio wewe Muhammad? Wewe ndio Muhammad, naona hizi tabia zako hizi kama za huyu unayemsikia Muhammad. Akamwambia hapana, mimi ni sahaba wake, hebu twende nikakuonesha. Alayhi wasallam. Hata katika vita vya Uhud, sahaba mmoja baada ya masahaba wale waliowekwa kwenye mlima kukiuka agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam liwataka kwamba wakiwa katika mlima wakishinda Waislamu wasiondoke, Waislamu wakishindwa wasiondoke. Ikatokezea mwanzo wa vita Waislamu wakashinda vile vita, wale masahaba wakaondoka kwenye vita, kwenye mlima, na Waislamu sasa wakaanza kushambuliwa mbele, nyuma, kulia, kushoto. Ikatokezea masahaba wengi wakaanza kuuawa. Sasa sahaba mmoja alipouawa, ambaye alikuwa amefanana Mtume copyright, basi likatoka tamko kwamba Muhammad ameuawa. Watu ndio wakazidi kuchanganyikiwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba watatu hawa wamekaa pamoja baada ya tamko lile kwamba hatooa, hawatofunga, hawatokula, hawatolala. Basi sallallahu alaihi wasallam akayasikia maneno yale, ni maneno mazuri, lakini wamezidisha kiwango. Sallallahu alaihi wasallam akapanda katika mimbar akazungumza, mwisho akasema, mimi ni mtume, mnatakiwa mnisikilize, ninaoa na lala na wake zangu, nafunga na ninafungua, na usiku ninasimama na ninalala. Hii ni sunna yangu. Famaraqib an sunnati falaysa minni, akikengeuka sunna zangu, mwenye kuchukia sunna zangu, huyo si katika wafuasi wangu. Allah akasema kwenye Qur'an, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo amefaulu kufuzu kuliko kukubwa. Tujiangalie Waislamu watukufu, ni sunna gani kuanzia asubuhi hadi mida hii ya mchana, hadi tutakapofika nyumbani mida ya mchana, hadi Muda wa usiku kulala. Ni sunna gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaitekeleza na ambayo hatujaitekeleza? Waman yuti Allah wa rasulahu, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo ndio mwenye kufaulu. Kinyume chake, yoyote asemtii mtume, yoyote asemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo hatufaulu hata iweje. Niwape swala moja. Sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufika msikitini saa 1 anapata thawabu za nini? Za ngamia. Hadithi inaendelea mpaka mwisho ni yale. Nani kati yetu ameshawahi kufika msikitini saa 1 au saa 2 au saa 5 katika msikiti huu wa Mtambani? Sawa sawa, eh? Hii ni miongoni tu mwa sunna. Ukizihesabu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana Sheikh Othman Khamisi Ijumaa iliyopita akasema hebu tuzihesabu sunna 100 utatajiwa na wewe hamna sunna hata moja ambayo unatekeleza. Labda watu sunna kubwa ima ni kuoa au kuoa wake wanne, ndio sunna ambayo mtu itakuwa ndio kifua mbele. Bwana, wewe vipi una mke mmoja? Subhanallah. Nitoe wasia wangu Waislamu, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo zitakazokupeleka katika maisha ya kufaulu duniani na kesho akhera. Usidharau wema wowote ule, vyovyote itakapokuwa, itokezee uwe huwezi kutekeleza. Narudia tena, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau wema wa aina yoyote ile, wema wa aina yoyote, basi utekeleze kwa namna utakavyoweza. Hiyo ilikuwa ndio maudhui ya hotuba yetu, na hotuba yetu naomba iwe fupi ili watu wapate kwenda kuifanyia kazi. Je, sunna za Mtume sallam ndiyo matendo yetu ya kila siku? Sunna za Mtume sallam mke wako anatekeleza? Sunna za Mtume sallam watoto wako wanatekeleza? Sunna za Mtume sallam wewe na familia yako na jamaa zako, rafiki zako unatekeleza? Leo Ijumaa tunatakiwa tuje na kanzu mathalan. Je, tumekuja na kanzu? Sawa sawa, ziko nyingi hapa, sio pahala pake, lakini hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, mtu ajitathmini nafsi yake kabla hajatathminiwa siku ya Kiyama. Waislamu, kuna matukio mawili hapa ya wiki ningalipenda niyazungumze kwenye hotuba hii ya pili. Tukio la kwanza ni la kuhuzunisha, nalo limetokezea bungeni. Spika wa bunge, kuna kamati mbili ameziagiza zikutane leo saa 7 kamili. Kamati zile sielewi kwamba ndani yake je, Waislamu wamo au hawamo. Kama hawamo, sisi Waislamu hatuna tatizo nalo, lakini kama kuna Waislamu ndani yake, sisi Waislamu, viongozi wa dini ya Kiislamu, tumehuzunishwa kwa sababu siku ya Jumapili ni sikukuu ya ndugu zetu wa Kristo. Jumapili usikii kwamba Mkristo ataitishwa kikao, hata kama mnakumbuka imeenda imeenda Jumapili imefutwa kwamba sio siku tena. Kama kuna uchaguzi, uchaguzi huo hautofanyika tena siku gani? Ya Jumapili, ili Wakristo wapate haki ya kwenda kufanya ibada. Wasabato nao wakatetea sana na kuomba siku ya Jumamosi waruhusiwe wapumzike, wasiende makazini. Kwa hivyo imeendaenda mpaka Jumamosi pia ikathibitishwa kwamba Jumamosi sio siku ya kazi tena, Jumamosi na Jumapili. Waislamu, siku yetu lini?
Ni Ijumaa. Ijumaa sisi basi tumesema sema saa masaa mawili, saa 6 mpaka saa 8. Haijakuwa official, lakini ndio ni muda ambao tunatakiwa Waislamu wote watekeleze ibada ya tofauti na sala ya dhuhuri, tofauti na ibada nyingine alasiri ambayo unaweza kusali saa 11, saa 10:30. Hapo Ijumaa ni sala ya jamaa. Hamna Ijumaa bila ya jamaa. Huwezi kusema tufanye kikao kisha baada ya hapo tutaenda kuswali. Na hiyo ni amri kwa kila Muislamu. Sala ya Idi wakitekeleza baadhi, basi wengine wanaweza kusamehewa. Ijumaa ni kila Muislamu mwanamume lazima aswali Ijumaa, hamna sore. Sasa chombo cha kutunga sheria, muhimili wa nchi, kiongozi mkuu wa muhimili wa bunge, ikiwa ametamka saa 7 kamati mbili zikutane, nataraji Waislamu wamo ndani yake. Jambo lile sisi limetuhuzunisha kama Waislamu, limetuhuzunisha kama spika kutamka tamko kama lile. Waislamu, kwa nini asitamke muda mwingine au siku nyingine? Lakini pia mimi binafsi nahuzunishwa na hata wabunge baada ya kusikia tamko lile, kwa nini wasihoji kwamba spika, mbona umetamka saa 7 ambao ni muda wa Waislamu kwenda kumwabudu Mola wao? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah, panaponadiwa mnada kwa ajili ya swala ya Ijumaa, wadharul bay', acheni kila kitu. Mungu kataja biashara kwa sababu ndio jambo zito katika maisha ya mwanadamu, lakini muache kila kitu, muache kuuza, muache kununua, kila kitu. Ni wajibu Muislamu aache na kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu wa kutekeleza ibada sala ya Ijumaa. Wabunge pia tumehuzunishwa sisi viongozi wenu, mbona mmekaa kimya? Nani anastahili kuogopewa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muda hautoshi, lakini ukirejea historia, viongozi wa nchi, wanasiasa, inapofikia hatua ya inapogusa dini, huacha ubunge pembeni, huacha waziri pembeni, akatai hujidhihirisha kwamba yeye ni Mkristo au Msabato. Wabunge, nataraji kauli yangu itafikia huko bungeni kwa maimamu wa msikiti wa Mtambani. Pia tumehuzunishwa na nyinyi wabunge Waislamu. Ni jambo lisilowezekana kwa vikao vyovyote vile ambapo ndani yake kuna Waislamu vya kiserikali, vya kibunge, visifanyike katika muda ambao wa siku ya Ijumaa, wakati wa sala ya Ijumaa. Jambo la pili ni kuhusu ukame ambao umesambaa Tanzania. Maji hamna, mpaka kumekuwa na zamu za maji. Huenda katika wiki maji tunapata siku 3, siku 4. Maji hamna maji kabisa katika vyanzo vya maji. Mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam wamekaa kikao kwa kufuata ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hamna mafanikio bila jambo lolote ukiona unakosea, angalia nimekosea sunna gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mvua inapokatika, maji yanapoadimika, visima vikakauka, mito ikakauka, kama hamna maji, Waislamu wanatakiwa waswali swala ya kuomba mvua. Dar es Salaam tuna tabia ya kupuuza Uislamu, na mtu hatakiwi kupuuza maagizo ya Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na waombeni Waislamu wa Mtambani na Waislamu wa popote pale ambao watasikia tamko hili, siku ya Jumatatu asubuhi sote tumiminike Mnazi Mmoja saa 2 hadi saa 4 tuswali swala ya kuomba mvua.
Kama wajibu wetu, kama sisi ni watu wenye dini, dini ambayo ndani yake kuna mwongozo uliokamilika. Jumatatu tumiminike uwanja wa Mnazi Mmoja, wakubwa kwa wadogo. Ni sunna au utaratibu wake. Siku ile muda ule watu watakiwa wamevaa mavazi mazuri, yani nguo zilizo sawa sawa. Pia wenye kufunga wafunge, watu waombe msamaha, wasameane wao kwa wao, waombe msamaha kwa sana kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji siku ya Jumatatu watu sehemu mbalimbali watamiminika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, watu wachukue watoto wao. Kuna suna ya kuchukua vichinjwa, lakini pale itakuwa mtihani, basi watu wachukue familia zao, tuende tukamuombe Mwenyezi Mungu, asa Mungu akatusamehe na kutunyeshelezea mvua. Mungu anasema kupitia Quran Surah Nur, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa yaj'al lakum banina wa yaj'al lakum jannati wanhara. Ombeni msamaha kwa Mola wenu, mkiomba msamaha Mungu atakunyeshelezeeni mvua isiyokuwa na misimu. Nataraji kwa matukio haya mawili yameeleweka, na tukio la kwanza la kujipamba sisi na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia limeeleweka. Hatuna budi tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe kuyafuata yale tuliyoagizwa kwenye hotuba yetu ya leo, mimi na ninyi. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na wazazi wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.